Hebu naomba unipishe.
A few moments later.
Nisikilize, hebu nisikilize. Si kwamba mimi nakataa mawazo yako. Mawazo yako na lazima niyafanyie kazi. Lakini kuna kitu ambacho hakipo sawa. Si unanielewa? Mimi ninachotaka napofanya biashara na wewe, biashara ilete faida, sio hasara kila siku. Mimi nitavumilia vipi hizo hasara? Unafikiri mimi naweza kazienda hizo hasara? Inabidi tutafute muda tuje tuongee vizuri na tuweke mipango yetu vizuri kuhusiana na hiyo biashara. Hasara sio vitu ambavyo navihitaji muda wote ndugu yangu.
I don't want peace. I want problems always.
Hebu ngoja kidogo nakurejea.
Have mercy upon us.
Haya, sawa.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nimekuja hapa kwa swali moja tu, moja, naomba unijibu. Hivi wewe mwanaume ama mwanamke?
Kumekucha, kumekucha.
Hmm? Yaani kilichokutoa hapa kwenda kukaa na mdogo wangu unaanza kumwelezea masuala ya muda, ni mtoto mdogo kama yule, inahusu? Hmm? Kama baba una kaba wewe. Hmm. Nijibu, usininyamazie kimya. Nini unijui?
Hivi bado una utoto kichwani, si ndio?
Yaani we baba wewe ni kizabizabina sijui aina gani ha? Jamani, na mimi naye kufanya interview kwenye kuolewa.
Yaani nikafikiri unakuja una jambo la muhimu sana la kuzungumza na mimi. Pengine labda kuna kitu umekiona kinakufurahisha, unataka nikutendee. Alafu kumbe unakuja na vitu vyako vya kipumbavu kabisa. Haya, okay. Hiyo interview ulikuwa unataka umfanyie interview nani? Mimi?
Kwanza baba, unavyojiongesha kwamba hapo unajimaliza kwamba nilitaka ni sijui vitu vizuri ni unifanyie. Kwa vitu gani wewe? Kwa vitu gani eh? Kwa vitu gani? Basi ndege ninunulie ndege.
Hivi umesahau ulipotoka, si ndio? Wewe ulikuwa hivi? Ulikuwa hivi?
Hukunikuta na miguu, hukunikuta na pua na mdomo. Vipi wewe? Yaani kwangu umeongeza kipi eh? Vyote umenikuta navyo eh.
Kabla tujafikishana mbali, sawa? Tafadhali naomba uniache na vitu vingi vya kufanya, sio kupigizana kelele na wewe. Na haya maswala wewe yasikia, sikia, endelea kuyasikia. Kama yanawezekana na kuuma.